Yeah, welcome back again to DNTV. My people, kuna hii video imekuwa ikitrend kwa mitandao about this certain lady ambaye anaitwa Irene, sijui ni Irene Wanjiku na Mubabaz wake ambaye anaitwa James Opande. I don't talk about people at blogs lakini today niruhusu tu niongee kuhusu these trending videos. Eh? So kulikuwa hivi, James Opande, wenye hawajui what is happening, James Opande aliweza kurecord this certain lady pale kwa Bukla na akaweza kutuma hizo video kwa mtandao. Mambo imeendelea na ikaweza kuchemka because Geoffrey Mosiria, according to him ameweza kusema that this lady ati alipewa ati cocaine na something to sniff ili aweze kutupa fahamu, my people, eh? Lakini wa Kenya, do you think that this is the truth? Because this lady, that video kunaonyeshana that this lady aliambiwa na James Opande aende akunywe pombe ambayo aliweza kununuliwa na James Opande, eh? Aende akunywe pombe wakuwa na marafiki wake. How comes this lady anasema alipewa kitu ati aweze kusniff nini nini wakuwa nao marafiki wake? Mbona hao marafiki wake hawakuji kusema, "Oh, hadi sisi tulipewa," eh? Vitu kama hizo ndio tunafaa tujiulize. The other thing, this lady anasema ati James Opande aliweza ati kumforce ati waweze kulala na watu wawili, eh? Lakini the second video, hii part 2 ambayo iliweza kutumwa kwa social media, the lady kunaonekana hadi ni yeye ana force James Opande waweze kulala na yeye, my people. How comes James Opande alimforce waweze kulala na wanaume wawili, my people? Kwa sababu this video James Opande anasema vizuri ya hataki this lady aende akunywe pombe ambayo James Opande ameweza kumnunulia wakuwa na marafiki wake, na yule lady bado alikuwa ana insist ati yo aende kwa room, vitu kama hizo. Hizo Geoffrey Mosiria, Geoffrey Mosiria. Nashindwa sasa hadi Geoffrey Mosiria anateta nini hapa? This lady hakuna mtu ambaye alimwambia ati atoke home, ati aende bukla, ati bila panti ama nini. This lady alikuwa anajua nini anaenda huko hivyo kwa bukla. Hmm? Not the first time, not the second time. Ma messages zimeweza kuleak zikisema how lady alikuwa huyo James Opande alikuwa anauliza lady, utakuja umevaa nini? Na yeye lady anasema, oh, itakuwa kama surprise. So surprise ilikuwa nini? Kukosa bila hizo nguo, vitu kama hizo. And so hii imetufunza sana, my people, because first thing imetufunza sana kwa ma girl child. Girl child, look for your money. You know hizi pesa mnaenda kukimbilia ati yo wababas wako na pesa. This money comes with a lot of disrespect, my people. Angalia this lady venye ameaibishwa kwa mtandao, alikuwa anajua vizuri anarekodiwa. Na Geoffrey Mosiria anasema ati yo ati this lady hakuwa anajua ati anarekodiwa, ati alikuwa mlevi, hakuwa anajua. Na hiyo video ya pili, my people, kama hujasearch hiyo video, bado utafute hiyo video, my guys. Siwezi weka hapo kwa YouTube because iko na a lot of violations. Hebu kwanza ndio utafute hiyo video uone vile iko, uniambie James Opande na huyu Irene nani ako na makosa sana. Lakini makosa, my people, iko hapa, eh? James Opande angefaa kuexpose that video kwa mtandao. Hiyo ndo makosa, we agree with that. Lakini si ati kusema ati this lady ati alipewa cocaine, ati alikuwa anafosiwa ati alale na wanaume wawili, alirekodiwa ati bila kujua. How comes alirekodiwa bila kujua na alikuwa anaambia James Opande that, oh, si umenirecord, si umerecord uchi wangu, unataka kuona nini tena? Vitu kama hizo, my people, ndio tunafaa tujiulize na tuambie Geoffrey Mosiria awache pang'ang'a because Geoffrey Mosiria hatujaona akienda kutetea that boy ambaye that man ambaye aliweza kuchomwa na maji moto kwa uso, eh? Huko Busia kuna this certain man manzee ameweza kuchomwa na maji moto kwa uso, lakini Geoffrey Mosiria hatujamuona akienda kumtetea huko. Kazi yake huku ni kutetea mahoo kwa streets kila wakati, ati yo justice, mara ati huyo kwa Kalisha Kanini, mara tunamuona ati kwa nani. This is so crazy, watu wangu. Let's check that video of that certain lady, tusikie vile alikuwa anachocha Mosiria hapa. Anataka alipo, my people. Atatolewa pesa wapi? Subscribe, hit the notification button, like the video and also leave opinion under the comment section below. Au sio? Tupatane next time.
Hello.
What happened?
Nilipatana na mtu a year ago. Tukaanza kuongea on WhatsApp. Tukajuana, tukakuwa that close.
Baby, they're arguing. No, msiwametufuata.
About what?
Internet for one year, wanaongea na video, wanafanya vitu yote ya kimapenzi, yani ile kuongea, kuonyeshana mapenzi kwamba anampenda na huyo anampenda, akagain trust, kisha wakakubaliana watapatana na yeye wakati atarejea Kenya. Only for this person who promised him an opportunity kumpeleka majuu, amemwacha kwenye mataa kama amemwaibisha dunia mzima
Baby, they're arguing. I don't know what.
Wana argue about me.
I don't.
Wana argue about me. Ndio wanapiga wana argue.
Babe, Mr.
Wewe ndio umewapatia.
Argument.
Na kumfikisha US kwenye mtandao. Nimepatana na yeye na amenitafuta kulingana na ile post ambayo niliweka kwenye mtandao, na nikasema nitasimama na yeye. I'm a father of two girls. Leo msichana wangu hayuko kwenye mtandao, mimi ni mzazi, nitafeel aje? Babake ameona uchungu, babake ni Masai, ametoka Masai land. Nataka huyu msichana waelezee nini ilifanyika mpaka ikafika pale. Dada, hebu tueleze, acha kulia, pole. Just tell us.
Hello.
What happened?
Nilipatana nao mtu a year ago. Tukaanza kuongea on WhatsApp. Tukajuana, tukakuwa that close. Then he promised. Okay. So I met this guy a year ago. Tukaongea. He had a lot of promises. Akasema atakuja Kenya and then we know how it's gonna go. Ndo niende naye to the US. So when he came on January, he called. Akaniambia tupatane, akanitumia location and I went. So when I went to where he was, akanipa Uber. He told me to drink whatever I want and I took a drink ya kwanza. He was not yet there. I called him again, nikamwambia imeisha, he has to pay. Akaniambia nichukue drink ingine. So when I did, the table was full because we were with some friends plus his friend too. After a while akakuja akaniambia tuhame kwa hiyo club, tukaenda club ingine. Kutoka hapo akaenda akaitisha chakula, tukakula. Alikuwa table different, juu alikuwa hapo nje, mimi nilikuwa huko ndani nikikula. Akaniita, akaniambia sasa bibi yangu anakuja, itabidi umeenda nyumbani. Nikamwambia sawa, nikarudi, akaniambia enda ukae chini, nikaenda nikakaa chini. Tena akaniita. He had this substance. He had this white substance on his hand. Akaniambia ita ni ya sugar levels, pombe zitashuka, and I sniffed it. From there I became so dizzy. I was so I sniffed it.
Ukafanya nini hiyo kitu? Akwambia usinifu. Yeye ndiye alikwambia.
Yes.
Alafu wakati ulivuta ikakuwa nini?
I became dizzy. Nikajaribu kuegemea meza. I tried standing. Sasa from there akaniambia if it's possible we have a threesome with a friend. Nikamwambia I can't. So from there is where we started recording. I was dizzy, singeweza kusimama, akaanza kunitoa matiti nje, akininua nguo juu, nateremsha, ananisukuma, ananivuta tena, anani embarrass. Alafu he's so rude, he's so rude, ananiongelesha vibaya. Akiniambia bibi yake atanichapa.
Alafu
I'm really sorry. I'm really sorry to Kenyans. So nikainama, nika feel dizzy, nikajishikilia kwa the table over there, akaniinua nguo na nyuma, my everything was out. So the friends, the one of the person sitting there ndo alikuja akanichukua akaniitia cab. He even did not pay for the cab. Mwingine ndo alinilipia cab. Na he just let me go. So after 3 days, on Tuesday morning is when the video was posted on Telegram on Manchester United fans. And that's
So hivyo kurekodi, alianza kurekodi baada ya kukataa kwenda kulala na yeye.
kulala na yeye na rafiki yake.
Yeye na rafiki yake.
Yeah, nilikataa threesome. So from there is where he started recording the whole video.
How old are you?
I'm 23 right now, turning 23 this year.
23 years old. Unakaa hapo mahali mlipatana ama?
No, I was in Donholm.
Alituma location.
Wewe unaishi wapi?
Mwihoko.
So ulichukua taxi kutoka Mwihoko hadi huko?
Yes.
Akalipa?
Akalipa.
So akakulisha hizo vitu zote?
Yes.
Vile mnasikia dada anaongea, alimpatia pombe baada ya kulewa, vile amenieleza, akampatia kitu ya white. Huyo jamaa alikuwa anaweka hivi anavuta kwa mapua, na yeye akamwambia kwamba avuta. Wakati alivuta akaenda kutembea, anasikia kuanguka, akajishikilia kwa meza. Wakati alijishikilia kwa meza akamvuruta nguo, ajielewi anaongea sasa vitu yake yenye hata ajui. Ndio wakaenda wakakaa pale, jamaa anamwambia waende walale na yeye.